Kumekua na wimbi kubwa la kuenea kwa taarifa zisizo za kweli katika mitandao ya kijamii ambazo husababisha taharuki kwa jamii. Kutokana na kukithiri kwa taarifa hizo, Makini TV imefika mtaani kuzungumza na baadhi ya wananchi kuelezea uelewa wao kuhusiana na taarifa zisizo za kweli na kuzungumzia namna wanavyokutana na habari hizo na hatua wanazozichukua pindi wanapokutana na taarifa hizo.
Mimi naitwa Ima, niko Mwenge, Dar es Salaam, na shughulika na masuala ya biashara kwa maana masuala ya bucha. Bila shaka kwa maana ya kwamba tumekuwa tukikutana nazo hizo taarifa mara kwa mara, kwa especially Instagram na sana YouTube hivi ya hata kwenye yani almost hizi social media. Social media zimekuwa na hiyo changamoto mara nyingi. Taarifa ambazo kwa mfano taarifa za kifo, amini vifo namaanisha, let's say ajali, sio? Inaweza ikatoka taarifa bwana, imetokea ajali sehemu fulani, labda gari limedondoka au basi hivi limeua watu labda 30, watu 50, sio? Lakini baada ya muda inapokuja kufanyika ule utafiti wa kina, inakuja kuonesha kwamba bwana, waliokufa labda wako 20 tu na sio labda 50 au 60 kama walivyoripoti before. Kwa hiyo inakuwa inaleta ukakasi. Nafikiri pia kungewekea utaratibu namna gani jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu naona kuna namna tunaitumia ni tofauti na vile ambavyo natakiwa tuitumie mitandao ya kijamii. Mimi binafsi kwanza, mimi naiogopa sana mitandao ya kijamii. Yaani naiogopa kwa maana kwamba sio kwanza situmii, hapana. Ni mmoja watu ambao natumia sana mitandao ya kijamii. Lakini huwezi kunikuta mimi kwenye ile labda hata ile mijadala tu ya ovyo kuchangia vitu ambavyo vinakuwa vya kauli mbovu mbovu zile, mimi huwa sio upande wangu. Mara nyingi nikikuta hata kama ni mjadala, hata kama anapondwa kiongozi na nini, mimi labda nitasoma tu comment. Kwa hiyo hata inapokuta nimekuta taarifa ya vifo kama hivyo, sio mimi siwezi kuiwekea matangazo mpaka nitakapopata uthibitisho wa pili kwamba sasa umeshafanyika kama ni nini, wamesha confirm ile official sasa taarifa kwamba bwana ni 1 2 3. Hapo sasa naweza mimi hata nikaongea nawe dada, mimi kuna sehemu bwana nimeona hapa post inaonyesha kuna taarifa fulani ya vifo vya watu kadhaa, lakini so far yani siwezi kuikurupukia kwa sababu najua namna sisi tunaitumia mitandao yetu. Mimi binafsi yani kama kuna uwezekano watu wanaohusiana na masuala ya mitandao, naongelea TCRA, sio, waangalie namna, na mimi naamini kwamba yani wakiamua kufanya kitu concerning social media, yani wanaweza kufanya kitu sure. Wanaweza kufanya kitu kwa maana kwamba wakatuwekea tu utaratibu kwamba wewe ukifanya hichi kitu cha hiki na hiki ambacho kinakuwa tofauti, wakukamate upate adhabu stahiki kabisa. Yani zile adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa zinakuwa ndogo, ndio maana watu wanakuwa wanafanya kwa kurudia kwa kurudia. Lakini wakikupiga adhabu bwana, huyu tutamtia ndani miaka 10 na milioni kadhaa faini yake, hakuna mtu mwingine atasubutu kufanya.
Naitwa David Kumbuka, ni mwananchi tu wa hapa Dar es Salaam, naishi maeneo ya Ukonga. Ya, nafahamu kwa sababu tunatumia mitandao ya kijamii na nafikiri ni utaratibu ambao tunaukuta mara nyingi sana, tunakutana na hizo taarifa nyingi tu ambazo sio za kweli kwenye mitandao, tunazipata kama za taarifa za kweli, lakini baadaye tunagundua kwamba sio za kweli. Ya, kuna siku moja nilikuwa kwenye mtandao, nina kaka yangu na rafiki yangu Boni Mwaitege, alikuwa nimeamka tu nikakuta kuna picha pale kwamba amepata ajali amefariki, lakini baadaye nikagundua haikuwa kweli. Kwa mimi binafsi mara nyingi huwa naangalia sana kuna peji ambazo zinatoa taarifa za kweli na za utaalamu. Kwa mfano nikiona tu taarifa yoyote, kwanza nataka naenda kwenye peji zile ambazo najua kwamba hizi zinatoa habari. Mfano naweza kaenda MILLARD Ayo, kaenda kaangalia kina Kitenge Maulidi. Nikiona taarifa zimeonekana kwenye peji 3 na 4 hivi, najua hii taarifa ni ya kweli. Madhara yapo mengi, labda mimi naweza nikataja tu machache kwamba kwanza, taarifa ambazo sio za kweli kwa kawaida huwa zinakuwa zinaleta taharuki kwenye jamii. Kama vile unasikia mtu amefariki, unaweza ukapata mshtuko, Lakini pia unaweza ukasitisha shughuli muhimu ulikuwa unafanya kwa sababu umepata taharuki ile. Lakini pia zinaibua chuki kwenye jamii kwa sababu unaweza ukaposti taarifa ambayo mwingine ikawa imemwathiri katika maisha yake, inaweza ikamwathiri kiuchumi, kijamii pia. Wengine unakuta taarifa zile zinadhalilisha utu wao. Kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaweza pia ni madhara yanatokea kwenye jamii. Ingawa mimi binafsi ninafahamu ni jambo gumu kudhibiti hizi taarifa kwa sababu dunia sasa hivi imehamia kwenye mitandao na taarifa ni biashara. Watu wakienda kwenye mitandao ya kijamii wanataka followers wengi, lakini pia pages hizi watu wanafanyia biashara, wanauza, kama ikiwa inafuatiliwa sana watu wanauza. Sasa mamlaka zinaweza zikawa zina nia ya kudhibiti, lakini pia natazama tu ugumu uliopo. Ila kama inawezekana, basi mimi nadhani kwamba lazima kwenye masuala ya taarifa, kwenye mambo ya habari, kuwepo utaratibu ambao utaweza ukadhibiti wananchi wenye peji kutumia peji zao. Nadhani sio busara kila mtu kutoa taarifa, na ziwekewe vigezo kwamba ukiandika vitu vya namna hii na hii na hii, hizo ni taarifa. Na taarifa lazima ziwe na vithibitisho na lazima ziwe zimetoka kwenye source ambazo zinaeleweka. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, nafikiri ni muhimu mamlaka zikaendelea kufanyia kazi kwamba ni nini kiwe ni uhuru wa mtu kutumia peji yake, lakini kitu gani pia kama ni taarifa kizingatie vigezo ambavyo vinamfanya mtu aweze kufanya shughuli za kutoa taarifa, kwa sababu hizi ni mambo ya kitaaluma pia.
Kwa kuliona hilo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika mwongozo wa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano toleo la 3 mwaka 2019 wameeleza kwa kifupi kuhusu mambo ya kuzingatia ili kuthibitisha taarifa kama ni ya kweli au ni ya uzushi. Moja ya mambo hayo ni pamoja na kuchunguza kwa makini chanzo cha habari. Unatakiwa kuhakikisha kwamba habari imeandikwa na mwandishi unayemfahamu na ana vigezo vya kuwa mwandishi wa habari, na kama imeandikwa katika vyombo ambavyo huvifahamu, chukua hatua kujiridhisha. Hatua ya pili unayotakiwa kufanya ni kulinganisha taarifa na vyombo vingine vya habari. Iwapo hamna chombo chochote kilichoandika taarifa hiyo, hizo ni dalili kwamba taarifa hiyo huenda si ya kweli, ni ya uzushi. Hatua nyingine ni kuwa na mashaka na vichwa vya habari vyenye mbwembwe. Hii ni kwa sababu habari nyingi za uzushi zinakuwa na mpangilio wa maneno yenye mbwembwe nyingi. Hatua ya nne ni kuangalia vizuri anwani ya tovuti inayotumika. Kila tovuti ina anwani inayotambulika kimataifa na inaanza na herufi www. Hivyo, angalia kwa makini anwani ya tovuti husika kama ni ya kuaminika. Na hatua ya mwisho, unaweza kuangalia vizuri picha iliyotumika. Hii ni kwa sababu mara nyingi habari za uongo zinakuwa na picha za kawaida ambazo zimechakachuliwa. Tanzania bila habari za uzushi inawezekana. Kila mmoja ana jukumu la kutokomeza habari za uzushi kutokana na madhara makubwa yanayotokana na habari hizo. Ni mimi mtangazaji wako Ernesta Mtasiwa wa Makini TV.